Kama ndoto tulipanga na dua tukaomba tuondoshe majanga, na leo kimenuka kimekuwa kisanga, nyumba tulojenga za ndoto kuwa.
Okay, wa kuitwa D The One kutoka M Studio. Leo hii nimekuja hapa kukushangaza kidogo ama kukupa maajabu ya Studio One. Sio mumezoea kutumia Wave, bali mara hii tunaenda kutumia Studio One plugin au tunasema Studio One native plugin. Kwa hiyo siku zote tumeweza kuzoea kutumia compressor ambazo zinapatikana kwenye Wave ama kwenye mabando mengine, kwenye Plugin Alliance ama kwenye Cakewalk au kwenye software tofauti tofauti, lakini leo hii naenda kukuonesha maajabu kwamba Studio One ina plug kali zaidi kuliko Wave. Najua hutoamini, utasema Wave iko better, lakini Studio One wamejiimarisha na wamesema wao wako better zaidi ya Wave. Wave kivipi? Katika compressor kuna aina nyingi ya compressor. Kuna tube compressor, kuna optical compressor, kuna dynamic compressor, kuna compressor aina nyingi tu ambazo zinafanya poa, lakini mi hapa nitaenda kuzungumzia hii tube compressor ambayo compressor ndio sana inatumika katika masuala ya lead vocal. Kwa hiyo compressor hizi ambazo zipo kwenye Wave na compressor hizi ambazo zipo kwenye Studio One, compressor za Studio One ziko vizuri zaidi kuliko compressor za Wave kwa uoni wangu, lakini nasema compressor za Studio One zipo vizuri zaidi, tena vizuri zaidi kuliko compressor za Wave. Tukaangalie kivipi hii kazi. Umesikia hii verse yake hapa.
Kama ndoto tulipanga na dua tukaomba tuondoshe majanga na
Hii kazi compressor nililoweza kuitumia hapa, nimeweza kutumia Class 3A ambayo inapatikana kwenye Wave. Hii hapa nikifungua utaiona, nimeweza kutumia Class 3A ambayo inapatikana kwenye Wave. Hii ni compressor kali na naitumia sana, lakini baada ya kufanya full package ya Studio One, baada ya kufanya paid ya Studio One, baada ya kulipia Studio One na nikaweza kupewa zile accessories zote zinazohitajika, nikagundua kwamba Studio One ina compressor kali zaidi kuliko Wave. Studio One ina compressor kali zaidi kuliko Wave. Kwa hiyo wale ambao wanatumia free Studio One itakuwa hizi compressor hawezi kuziona, lakini kama unatumia Studio One Pro unaweza ukaziona hizi compressor, inawezekana zikawa zimo. Kwa hiyo hii Class 3A leo tunaenda kuiweka mbali, tunatumia compressor ya Wave. Ukiangalia hapa jinsi inavyofanya kazi hii.
Kama ndoto tulipanga na dua tukaomba tuondoshe majanga, na leo kimenuka kimekuwa kisanga, nyumba.
Sasa hii tunaenda kuizima na tunaenda kuweka compressor nyingine ambayo ni kali zaidi ya hii. Hii ni kali, lakini tunaenda kuweka nyingine kali zaidi ya hii. Kuna compressor hii ya Wave napenda sana pia kuitumia ambayo ni Class 2A. Class 2A. Hii Class 2A nayo hii napenda sana kuitumia, lakini leo naenda kuthibitishia kwamba hii sio kali kama compressor ambazo zinapatikana kwenye Studio One. Compressor yenyewe ni hivi, utaingia sehemu ya kusearch plugin hapa, au kwa mimi napenda kuingia huku, nitaandika fat, nitaacha nafasi hapa, itakuja hii Fat Channel. Kwa hii kwenye Fat Channel hii nita drag, nitaiweka hapa. Nikishaiweka hapa hii Fat Channel, nitaingia kwenye compressor, nitawasha. Baada ya kuwasha, nitaingia kwenye compressor inaitwa Everest. Hii Everest ni tube compressor ambayo iko vizuri sana, tena iko vizuri sana. Hizi ni tube compressor. Tukisema tube compressor ni zile compressor ambazo zinadili na kitu kimoja, maana yake kama ni guitar, kama ni sub bass, kama ni lead vocal ndo zinaitwa tube compressor. Kwa hiyo hii ni tube compressor ambayo iko vizuri sana tena sana. Tuiangalie hii ya Wave tumeshaizima, tuiangalie compressor ya Studio One ambayo inaitwa Everest C100A iko hivi.
Kama ndoto tulipanga na dua tukaomba tuondoshe majanga, na leo kimenuka kimekuwa kisanga, nyumba tulojenga za ndoto kuwa kibanda. Kama sababu mapicha picha, zile njia ngumu tayari tulishapita, nikaita wazazi kuja kuthibitisha, kikweli wifi zako wananumiza chikichwa.
Hiyo ndiyo compressor ya Studio One ambayo inaitwa Everest C100A. Hii ni compressor ambayo ni tube compressor ninayopenda kuitumia sana. Napenda kuitumia sana kwa sababu Studio One wameamua kubadilika. Studio One wamebadilika zamani, lakini wameamua kuvipa nguvu vitu vyao ili tuweze kutumia bila ya kutumia Plugin nyingine, bila kutumia plugin ambazo zinazalishwa na makampuni mengine. Kwa hiyo Studio One wana compressor nyingi. Ukiachana na hii, unaweza ukaona hapa pana tube compressor hii ambayo hii ndo inakuwa ni free. Unaweza kukutana na FET compressor hii hapa ambayo pia inapatikana free. Kuna na Bridge compressor hii kwa ajili ya madramu dramu iko vizuri sana. Bridge compressor inaitwa. Kuna classic compressor hii kwa ajili ya group, kama una magroup lako lina mavoko voko ambayo kidogo unahisi yanapanda juu yanashuka, weka hii, inafanya kazi vizuri sana classic compressor. Compressor zipo nyingi, kuna na hii hapa nyingine. Compressor kali sana tena, compressor kali sana zimo zinafanya kazi. Hizi zote unazipata kwenye Studio One, Studio One 6 zinapatikana hizi. Kwa hiyo kwa mimi napenda sana kuitumia ni hii Everest C100A. Jina langu naitwa D The One, sina la zaidi, ni hayo tu. Kwa hiyo kama una bando ya Wave kwa ajili ya kutumia compressor tu, basi hiyo bando ya Wave futa, tumia compressor za Studio One, ziko vizuri na ziko poa.